Hello my good people, mambo vipi? Baada ya kutoka safari nimemiss hii kitu hii. Pumpkin. Nimemiss pumpkin. Nataka nichemshe haya maboga nile, ni matamu hayo. Nataka nitengeneze na mbegu zangu vizuri, nianze kuzihifadhi kwa sababu saizi yamekomaa vizuri. Nilikuwa nasubiri yakomae vizuri. Nilipanda haya maboga wakati naenda Uganda. Ndio nilipanda haya maboga. Nilivyorudi nikakuta mboga zimeshamiri vibaya mno. Saizi maboga yamekomaa vizuri sana. Nilikuwa nasubiri tu yakomae ili nipate mbegu. Unayaona eh? Unayaona eh? Sasa nataka nipike. Napika haya hapa ambayo tayari nimeshakatakata. Napika nile nishibe. Nikishindwa kumaliza napelekea kuku. Saso. Sawa. Watakula. Maboga yanaongeza nini jamani? Zinc eh? Eti maboga yanaongeza madini ya zinc eh? Zinc. Kwa hiyo nataka nile maboga tu asubuhi, sitaki chai, sitaki nini. Nataka nile boga fresh from shamba yani. Na understand eh? Fresh from shamba. Na mbegu zangu nizitengeneze vizuri niziweke juani ili niweze kupanda panda tena. Upo. Upo nyonyo. Baada ya kutoka pwani, baada ya kutoka pwani ya Zanzibar. We, natafuta tena hela nirudi Zanzibar ise nikapumzike kidogo. Forodhani pale nimepapenda sana. Lakini kuna sehemu nyingi sijatembea. Nimeona sehemu ambayo Sultan Said Said alikuwa akiishi. Nimeona sehemu ambayo alikuwa anaweka watumwa. Nimeonyeshwa sehemu ambayo alikuwa anapita sijui chini, sijui kupeleka watumwa kwenye bahari huko wamefungwa minyororo. I say historia inatisha kidogo, ingawa haikuwa rasmi sana, ila alikuwa anaonyesha hapa ndo alifanya hivi, hapa ndo alifanya. Kwa hiyo nilikuwa sipigi hata picha, kwa sababu maeneo yale pia yana walinzi, alafu nasikia pana maofisi ofisi nini. So nimeenjoy kidogo, nimeenjoy. Natafuta hela siku niende na familia yangu yote tukapumzike huko. Sawa. Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi sana. Kutoka ni muhimu jamani, tusing'ang'ane tu. Yaani tunakaa hapo nyumbani, nyumbani kwako unakaa miaka 20, 30, nenda rudi. Tutoke kidogo, tuna refresh mind. Unatoka kidogo. Sio lazima uwe na mamilioni. Unatoka kidogo. Unatoka kidogo, naenda kuenjoy life. Kuna maisha haya ndio hivi. Sasa umeng'ang'ana nyumbani hapa na makazi, kusomesha watoto nini, eka eka, changamoto za familia hivi na hivi, familia zetu extended, basi ndo umekomaa hapo, umekomaa, utakufa haraka. Shauri yako. Utakufa haraka, bora utoke toke wenzangu. Unaenda kurefresh kidogo, unasahau mengine yote majukumu, ukirudi unayo. Kama hivi tumerudi tayari tunaanza nayo. Sio mchezo. Mwezi wa 12 Kenya, anayetaka kwenda Kenya atuambie, tutamweka kwenye orodha, alafu anza ujiandae mapema sasa. Na Kenya usijiandae kwenda kufanya shopping. Kenya nenda tu kaangalie nchi ya Kenya, angalia wenzetu wameendeleaje, mazingira yao, kafanye jambo letu linalokupeleka kule. Lakini masuala ya shopping sio Kenya. Kenya hela yake ni kubwa sana. Wenyewe wanakimbilia kuja kufanya shopping kwetu. So nenda tu ukaone jirani zako kwao kupoje. Unaona wao wanakuja sana kwetu, wanakuja hapa kwetu, wanaenda kwenye Maserengeti, kwenye mapaksi yetu, wanaenda mpaka Zanzibar. Na nyinyi pia muende. Na nyinyi pia muende. Usiende Marekani, usiende na hapo Kenya, East Africa. Tembea.